Ukijivuna wewe, lakini sema jamani, lakini hebu niangalie makaburi kwanza. Haya makaburi ya watu haya. Kwa hiyo kuna kufa hapa. Maana kuna jamaa mmoja alikuwa anakimbia makaburi. Huyo jamaa huyo alikuwa anakimbia makaburi, sasa alitoka sehemu fulani kwa sababu kuna makaburi mengi, akahamia sehemu nyingine. Kuangalia naona makaburi hapa. Anahama anaenda sehemu nyingine, hakukuta makaburi kabisa. Sasa hapa ndio pakukaa. Akiwa amekaa jioni nyumbani kwenye mezani, akaletewa chakula. Sasa wale pale supu tena supu. Alipoletewa supu hiyo, akakuta viganja vya binadamu vimejaa mle na minofu ya nyama ya binadamu. Akashangaa. Sasa sisi huko tunakula watu, ndio maana hujaona makaburi. Kwa hiyo tunakula kifa tu ni nyama nzuri. Kwa sababu umekimbia kote kule makaburi. Kwa umefika hapa bwana, hakuna makaburi, haina maana kwamba watu hawafi. Wanaliwa. Kwa hiyo lazima tutambue tutakufa jamani, tutakufa. Uwe na wadhifa wowote ule, tena hata ulindwe ufanye nini, watakuchoma, yani kifo kinakuchoma hapa hapo hapo. Kwa heri zako na mabunduki yote hayo nakaa tu, hamna kitu. Tutakufa. Na ndio maana hata wakati mwingine majivuno hayana maana. Tumeona watu wamekufa, walikuwa na maana, walikuwa nini, lakini wameshaondoka, wameshasahaulika. Kwa maana ni Mungu peke yake. Na ndio maana akisema kwamba nani ambaye nataka nimbebe, niwe naye katika maisha yangu ni Mungu. Hakuna ambaye anaweza kukunyang'anya Mungu, lakini vitu vyote hivi unaweza ukanyang'anywa muda wote. Maisha yako unaweza ukanyang'anywa na nini unakanyang'anywa, lakini hakuna atakayenyang'anya Mungu, atakakunyang'anya Mungu hata siku moja. Na ndio maana katika safari zetu, ili kujinyenyekesha, wakati mwingine ukiwa chumbani mwako unakaa wewe ukasali ukasali, lakini malizia siku moja usema uangalie juu, uangalie kulia, uangalie mbele yako, usema hivi mimi ni nani? Au ukijiangalia wewe kata sina maana. Raha ya milele nipe Bwana, na mwanga wa milele niangazie, nipumzike kwa amani. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.